Leo nataka nikufundishe tafsiri ya ndoto hii, na leo nataka nikupe tafsiri kama ya ndoto tatu, okay, ambazo zitakusaidia sana, na hizi zote zinahusiana na wanyama, okay. Ndoto namba 1 ni pale ambapo utaota mbwa anakukimbiza, okay. Mbwa akiwa anakukimbiza kwenye ndoto ni alama ipi? Kama hujajiunga kwenye group letu la WhatsApp unaweza ukajiunga ili nikusaidie zaidi kwenye ndoto zingine, okay? 0627945434. Ukiota mbwa maana yake ni roho ya zinaa. Ni roho ya zinaa. Mara nyingi hasa unaota ndoto mbwa anakukimbiza alafu katoa ulimi nje, ni roho ya zinaa. Roho ya zinaa. Kama ambavyo unafahamu pia mbwa ni moja ya wanyama ambao hawana aibu, wanafanya mapenzi popote tu. Umenielewa? Yes. Yaani mnyama alivyoumbwa kuna tafsiri kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu mapepo mengi kwanza yanaonekanaga kama wanyama. Umenielewa? Yes, mapepo mengi yanaonekana kama wanyama. Lakini namba 2 ni roho ya kutangatanga. Ni roho ya kutangatanga. Unaweza kuwa ni kutangatanga kwa wanaume. Umenielewa? Leo umetoka kwa huyu umekuja kwa huyu. Inaweza kuwa ni roho ya kutangatanga, kuzurula. Kuna watu ni wazurulaji tu. Amekaa nyumbani kwake, kaenda kwa Ashura, katoka kwa Ashura, kaenda kwa Asha, katoka kwa Asha, hana hata cha kufanya. Hiyo ni roho. Kaa chini, omba Mungu akutoe kwenye hicho kifungo. Okay? Wengine ni kutangatanga kwenye makanisa. Leo umekunywa mafuta, kesho dizeli, umebadilisha, umeenda kwenye petroli, wanakubadilishia tu. Umekunywa maji, umelamba chumvi, umetoka hapo umekunywa mafuta ya korie, umetoka mafuta ya alizeti, mafuta ya marehemu, wanabadilisha tu. Kila kanisa umepita. Hiyo ni roho ya kutangatanga. Na nitaomba hapo mwishoni. Namba 2, unaota tembo anakukimbiza. Hii ni roho ya mizimu. Kuna siku kuna kijana mmoja aliota hii ndoto kwenye madhabahu kule, akauliza pale chini WhatsApp, akauliza, mtumishi, sasa hiyo mizimu ni mizuri au mibaya? Haya, leo nawajibu, hakuna mzimu mzuri wala mzimu mbaya, yote ni mibaya tu. Umenielewa? Yes. Yaani namaanisha hivi, ubaya ambao unafikiri ni ubaya sio huo. Bado watu wengi hawajajua ubaya wa mizimu. Yaani mtu anasema mibaya, anafikiri ubaya huo wa kawaida. No. Ngoja niwaambie, mizimu ndo sababu ya nchi nyingi za Afrika kuwa maskini. Kwa sababu mizimu ina viwango, kuna miungu, kwa sababu mizimu ni miungu. Kwa mfano, kwenye taifa la Wafilisti kulikuwa na miungu au mizimu. Mzimu mkubwa kabisa kuliko yote ulikuwa unaitwa Dagon. Umenielewa? Yes. Dagon. Hii Dagon ilikuwa nusu samaki chini, ni mtu juu chini samaki. Umenielewa? Maana yake ilikuwa ya baharini. Moja ya sifa ya Wafilisti pia ilikuwa ni nini? Wafilisti, moja ya tabia zao pamoja na Wamoabu. Wamoabu walikuwa wanafuatiwa na roho inaitwa Bahari Piori, yenyewe lina ng'ombe. Sehemu kwenye kichwani huku ni kama ng'ombe. Umenielewa? Moja ya sifa yao ilikuwa ni nini? Uzinzi. Umenielewa mpaka hapo? Ndio maana tunaona Wamoabu kuna mahali wanaanza kulala na Waisraeli ovyo ovyo. Hiyo ni mizimu. Sasa mizimu, kila mzimu na tabia yake. Umenielewa? Kwa mfano kila kabila Tanzania, hayo makabila 130, kila kabila lina mzimu wake. Umenielewa mpaka hapo? Shetani ka categorize vitu. Unadhani hayo makabila yapo kwa sababu gani? You have to know that. Ndio maana kuna makabila utakuta yana tabia ya hasira. Hiyo sio tabia ya Mungu. Mungu hawezi kukuwekea hasira wewe. Kuna mikoa utajua, kuna kabila unajua zina tabia ya kuzini, kubadili wanaume, zinapenda sana wanaume. Kuna kabila ambazo huwa yani shemeji ni kama mme. Umenielewa? Hizo sio tabia za Mungu zote hizo. Ni zote ni za shetani. Maana yake ni nini? Wanatawaliwa na miungu ya aina fulani. So ukiona unakimbizwa na tembo, hiyo ni nini? Ni roho za miungu. Lakini pia ukiona unakimbizwa na ng'ombe, ukiona unakimbizwa na nyati, hizo zote ni roho za mizimu. Hakuna mzimu mzuri. Mizimu yote kazi yake ni uharibifu tu. Mizimu ni maajenti ya shetani. Umenielewa mpaka hapo? Na kama ulikuwa hujui, shetani hata yeye mwenyewe ni mzimu. Kwa sababu si ni miungu na yeye anatamani kuwa Mungu. Ndo mkubwa wa hiyo mizimu yote. Ndo yeye sasa. Umenielewa? Ukifika hatua so lazima ujue hili jambo. Ukiota ndoto za ng'ombe, ndoto za nyati, ndoto za tembo, hizo zote ni miungu. Haleluya! Hiyo yote ni miungu, lazima uingie kwenye maombi maalum. Na kuna kitabu cha kujitenga na nimeweka maombi. Kama unahitaji unaweza ukanitafuta kwenye 0627 94 54 34.